Nikawa sielewi kwa nini watu wananiuliza kwamba unawezeje kuishi eneo hilo. Nilikuwa sielewi mpaka nilipokuja kuunganisha matukio haya mawili. Tukio la kwanza ni pale ambapo Mungu akanifunulia katika ndoto, akanionyesha anga la mahali pale ambapo nilikuwa naishi, kwamba ni anga ambalo kuna mfalme ambaye amepewa nguvu ya kuhakikisha kwamba watu wa pale wanaishi maisha ya uzinzi na uasherati. Na akanionyesha pia namna ambavyo hiyo roho ni katika ulimwengu wa roho, sio kwamba ni mfalme wa kawaida, no, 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 ni kiongozi wa kiroho ambaye amepewa mamlaka pale kutawala kwenye kile kieneo, kuhakikisha kwamba watu wa eneo lile wanakuwa ni wazinzi na waasherati, wanakuwa ni wazinzi na waasherati. Kwa hiyo nikawa naonyeshwa, naona jinsi ambavyo anawalazimisha watu, hiyo roho inavyowalazimisha watu, inavyowasukuma watu wafanye uasherati, waone ni kitu cha kawaida, waone ni kitu cha kufurahia, waone ni kitu kizuri, kitu cha burudani, kitu cha kufurahisha. Nikawa naona jinsi ambavyo hiyo roho inafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Sasa hiyo ni sehemu ya kwanza. Kipengele cha pili, nilipokuja kuelewa vizuri kwamba kwa nini Mungu alinifunulia vile, alinionyesha vile hilo eneo, ni siku moja, ilikuwa ni mida ya jioni, nilikuwa na mdogo wangu mmoja anaitwa Paul. Anaitwa Paul Placid. Nilikuwa naye mdogo wangu. Nikamwambia mdogo wangu, vipi eneo hili kuna show, maana tulikuwa tunapita eneo fulani. Akanambia hapana. Akanambia kwa nini? Kwa nini umeuliza hivyo? Nikasema naona au kama wanajiandaa kwa show hivi. Unaona? Akasema kwa nini? Nikasema si unaona alivyovaa? Akanambia hapana, au ni mashoga. Na mimi nilidhani kwamba labda ni watu ambao wanaigiza, wanafanya burudani labda tu kwamba wamevaa tu kama wanawake, wamevaa madela afu wameweka kwenye makalio, wameweka kama mavitu hivi kama makalio makubwa, alafu na kwenye vifua wameweka sijui ni manini ili waonekane kama wana matiti. So nilipoona vile, akaniambia kwamba hao ni mashoga. Na hilo eneo ilikuwa ni mida ya jioni, tulikuwa tunapita kwenye eneo la mitaa yetu hiyo kuangalia chakula. Kuangalia chakula. Siku hiyo tulikuwa tunaona uvivu wa kupika. Tulikuwa tunaona uvivu wa kupika, tukasema kwamba tununue tu chakula. So aliponiambia hivyo, na nikakumbuka pia ufunuo ambao nilionyeshwa katika ndoto, maono katika eneo hilo, anga la eneo hilo, roho ambayo ina operate maeneo hayo, ambapo inawalazimisha watu wafanye nini? Uzinzi na uasherati. Na nikakumbuka pia mtu ambaye alishawahi kuniuliza, ni zaidi ya mtu mmoja. Kuna brother yangu mmoja yupo Kigamboni anaitwa Ino. Aisha kuniambia kwamba unawezaje kuishi hilo eneo? Huyu ni brother ambaye tulikuwa tukiabudu naye. Akaniambia unawezaje kuishi hilo eneo? Unawezaje kuishi hiyo sehemu? Sasa mimi nilikuwa sielewi. Kwa hiyo nikasema naishi tu. So nikahisi labda kulingana na gharama pale vyumba, kwa sababu ni eneo ambalo vyumba pale ni gharama kidogo. Ni gharama kidogo tofauti na maeneo mengine. Nikahisi labda ni gharama za vyumba. Labda ndio maana amesema hivyo, gharama ya maisha eneo pale, eneo lile. Kumbe